Unachofanya sio sahihi kabisa. Huwezi kushauti mbele ya mumeo kiasi hicho. Kwa mila na desturi zetu za Kiafrika, haturuhusiwi kabisa kuongea maneno makali mbele ya mwanaume, na hasa pakiwa kuna wageni, na zaidi sio wageni tu, ni wazazi wako. Huo ni ukosaji wa nidhamu kabisa. Kama mume wako unaona amefanya kitu ambacho hukipendi, inabidi kwanza unyamaze au umpe hata ishara. Sisi zamani tulikuwa tunatumia ishara tu za macho, na mtu anajua kabisa kwamba hapa sitakiwi kuongea au sitakiwi kufanya jambo lolote. Yaani hicho ulichokifanya ni kutuvunjia heshima wazazi wako, au unasemaje mkubwa mwenzangu?
Ah, ni sawa. Nadhani ameelewa.
Huyu atabaki tu kuwa ni mama yake, hata awe vyovyote. Sisi kwetu tunasemaga mama ni mama, hata kama ni mkokoteni.
Sawa mama, samahani, nimekuelewa mamangu.
Yuno ongakale mie chedu ichedu chedu ngeifirwa. Ichedu kabisa ngeifirwa yuno ni vyakunga. Mie nami hifirwe.
Naye mtambo.
Ha, sio mie hifirwe. He, nonga wangu kamanyie nonga yangu engenyuwe chikale chilonge mie hifirwe, mie hifirwe, mie hifirwe.
Ndio nini?
Kwa hili mimi naona haliwezekani na wala halitawezekana, kwa sababu yule naa mimi ni ndugu yangu kabisa wa damu. Leo hii weje tena mimi nilale na wewe, inakuwaje nibadilishe maamuzi ya kukuta shemeji nije nikute mume wangu, ili inakuwaje hapa?
Sikiza Datu, nikwambie, Nasra wewe sio ndugu yako wa damu, Nasra ni rafiki yako. Sasa urafiki wa Nasra na mapenzi ya mimi na wewe yanahusiana na nini tu? Mimi nakupenda, unaumiza sana moyo wangu. Naomba nifikirie mtoto wa mwanamke mwenzio, naumia mimi na Datu jamani.
Kama nilivyokueleza, yani siwezi kabisa, tena siwezi. Na kama itashindikana kwamba kero ni hizi kila siku, mimi tabu sipendi kabisa. Naona bora tu mimi unipe notice nitoke, kuliko kuendelea kuupa moyo wangu masononeko. Siwezi. Naomba tuelewe hilo.
Datu, umefika mbali sana. Mimi sitaki uame katika hii nyumba. Nakuhitaji uishi humu ndani kwa miaka mingi sana, lakini pia nahitaji mimi na wewe tuishi kama mke na mume. Lakini kingine ambacho sikujua, mimi niko tayari kukukabidhi hati ya nyumba, wewe ukawa ndio mmiliki wa halali wa hii nyumba. Nafasi pia umepoteza Datu kweli.
Hey. Mama, umenishinda tabia siku ya leo. Yaani mama, kweli wewe ukamtukana hadi mgeni wa mama yangu? Unajua ana thamani ya kiasi gani huyu mgeni aliyekuja leo? Unamtukana na mamangu mzazi aliyoleta nuru humu ndani, aliyoleta amani humu ndani baada ya kutoweka kuingia kwa wewe mama. Mama wewe mwendaheka wewe. Mama wewe, mama wewe, utaondoka kwenye huu mji. Mjalana mama. Sitaki unitukanie hawa wazazi wangu.
Ha, hapana. Watu wa Tanga huwa tunasema hivi, mie sifirwe. Waona? Mie hifirwe nawe yangu nongalonge nao isimuile. Yaani maana yake nini?
Eh.
Mkubwa mwenzangu, huyu mtoto mshari sana, mwangalie sana mtoto wako. Mimi huyu mama nataka nikae peke yangu kama nimefiwa.
Ah, kumbe ndo maana lile neno.
Mie hifirwe.
Kumbe neno lake maana yake ni kufiwa. Sasa unajua mimi nimestuka. Anengaifirwa.
Hapana. Ongakale chikunyengeifirwa kwa ajili ya nini? Mie nonga yangu kama nywe chikale hasi chironge chiseke na hiyo yuno mwana yuno ana zambi.
Sasa kumbe Kiswahili anakijua, kwani akaongea sironge ifirwe, ifirwe mimi ifirwe.
Ah, mama mbaya wewe. Mama umetukana hapa. Na kujua iko kilugha na kijua vizuri sana. Kanifundisha mwanao. 1 to Z. Najua kila kitu, usinidanganye. Usijikoshe hapo ulipo, usijikoshe mama. Tulia mama, usijikoshe. Kwani wajikosha mtu mzima ovyo wewe? Ha!
Na cheni umemnunulia, bado mpendi?
Sawa. Sawa.
Ni kweli unayoongea hayo au unacheza tu na hisia ya akili yangu? Unajua nyinyi wanaume mnapomhitaji mwanamke mna maneno matamu sana kuliko hata asali. Yaani mtu anaweza akafikia tu kusema bora niwe baba na mama nibakie na mwanaume wangu huyu, lakini kinachomkuta huwa hakielezeki. Hivi utaweza kweli kutunza moyo wangu mimi? Maanake
Yaani mimi endapo kama utanikubalia, yaani nina imani kwamba ule mlango mimi navunja ni mdogo.
Hey. Hivi wewe mwendawazimu huna hata haya hata aibu. Sura imekushuka tafikiri labda umefua sasa hivi. Huna hata aibu. Huyu si ndugu yangu huyu. Hivi utaacha lini wewe mwendawazimu kunizalilisha kila siku? Kunitia aibu, fedhea kila siku aishi, kila kunako kucha mimi ni fedhea tu juu yako wewe bichubichi kwa nini? Eh? Hivi wewe tu hebu niangalie kwanza. Uso wa mbuzi umekushuka uso utafikiri labda mbuzi anakula majani, mwendawazimu wewe. Hivi wewe kunifanyia hivyo mimi wewe? Wewe si ndugu yangu wewe. Ungepajua hapa bila mimi Nasra. Huyu bishubishi ungejua wewe bila mimi wewe, lakini umenisaliti. Kwa nini unanisaliti? Alafu unakuja hapa yote nimeyasikia, niliganda pale mpaka mnapeana mikono, mpaka sijui mnaongea mnatongozana. Hivi wewe kukubali huyu bishubishi? Wewe unajua vizuri unasikia huyu mwendawazimu wewe. Usinitibue na wewe. Nitaliamsha sasa hivi wala sijali wala nini. Kama wewe ndugu yangu.
Eti datu watu wameiona dawa ni datu. Yaani ukaaji wangu kimya, nilikuwa nakuangalia tu jinsi unavyobwabwaja, yaani kama umelewa uganga vile. Wewe unakuja tu unavamia vamia, hujui watu wanaongea nini. Unakuwaje wewe?
Yaani wewe kama kichaa mimi mwendawazimu. Nakwambia Dodoma hii moja, Mirembe hii moja, tutakutana mimi na wewe. Na kama pilipili mimi nitaizimua upo. Yaani mimi shoti zaidi ya shoti ya umeme kuliko unavyofikiria. Sasa hapo miakanyago miatimba hapa. Yaani hapa umechambia msumari, subiri adhabu zako.
Sikiliza,
Achana na mimi mwendawazimu, unanifahamu mimi, unanijua mimi wewe.
Hivi nyi wanaume kulomba lomba mkiulizaga jamani, hivi ulipata nini kwa huyu fulafula mwenye umbo namba 1? Unajua nashindwa kuelewa. Yaani wewe mwaka huu umekiingia kibangala kibovu. Ulishazoea sana kuonea dagaa, sasa umefika kwa kambale upo.
mimi naye mpaka sasa hivi kesi yetu ipo kwa mjumbe, sawa eh? Ila nashangaa unazidi sana kunifatafata. Sasa nisikilize kwa makini ninachokwambia, na nakuomba unielewe vizuri sana. Ukizidi sana kunifuatilia sana, zaidi ya sana, zaidi ya sana, hili swala litakufikisha mahakamani. Nimemaliza.
Kwenda zako kwa hospitali bila tiba saa hizi.
Sasa usinione mimi kama nakukera, mimi sikukeri. Hayo nakwambia hapa sio kwamba ni unafiki. Nimekuja nimekaa na wewe mkubwa mwenzangu nikueleweshe, na nielewa, kwa sababu kuna leo na kesho. Usiangalie tu hapa leo, fikiria kesho kitakachokuja ni nini. Umeona? Kwa sababu haya mambo yaliyokuwepo hapa ndani ya hii nyumba, sawa, ni kwa mtoto wako tena wa kiume, lakini fikiria nyumba ni ya mtoto wa kike. Ndio wanaojenga nyumba na ndio wanaobomoa nyumba, watoto wa kike. Sasa kama watoto wa kike ndio wanaojenga nyumba na ndio wanaibomoa nyumba, wewe unafikiri utawekwa fungu gani? Kwa sababu yeye ndo mwenye nyumba, lolote atakalosema kwa ajili yako litakubalika. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba, hebu fanya hikima, fanya utaratibu, urudi kwanza nyumbani kwako ukapumzike, ili ujipange upya, uje hapa upya. Si unaona sasa hivi hapa yule mtoto kashakuja na ndugu yangu, ina maana tayari ameshaongezewa nguvu. Wewe uko fungu gani mpaka unang'ang'ania? Nenda kwanza nyumbani, au wewe ulikuwa unaonaje?
Amina sana. Amina. Hakika. Sijui ulikuwa wapi mpenzi wangu. Ningekuwa nimepata faraja muda wote huu uliopita, ningefurahi sana na ningenenepa sana. Lakini sijui ulikuwa wapi. Ila hujachelewa.
Ila mimi nataka niulize kitu kimoja. Kwani inakuwaje? Unajua ndani ya nyumba mwanamume na mwanamke, mwenye kauli kubwa sana ni mwanamume, lakini mama ndio anayejenga nyumba. Hayo yote unaozungumza mimi nayakubali, hayo yote nayakubali. Kama mimi sielewani na mkaza mwanangu, hapa maisha hamna. Lakini sasa mimi kama mimi, kwani inakuwaje mimi mpaka nisikie kwa mtoto wangu? Maanake mimi najua mimi naumia. Kwa hiyo ni kijana wangu tena wa pekee, nimekuja hapa na mimi nikae na mwanangu ingalau kidogo, lakini mambo yanayotokea ni makubwa, ni mengi, ni mengi. Naumia sana, mimi naumia sana. Kwa nini huyu mkaza mwanangu sielewani naye? Ninampunja wapi mimi? Kuna kitu gani hasa mpaka huyu binti sielewani naye? Kwa kweli naumia. Maneno yako swada, labda wakitaka mimi nipate fungu, mimi nitaondoka, na kama nitaondoka nyumba hii, haki ya Mungu na Mtume, kama nitakanyaga tena mimi hapa sikuzaliwa na mzee Jei.
Sasa hayo unayoyafanya wewe shoga yangu, uweze
Nawaona mnaopendana, mnakula stori kwa raha zenu.
Tunabadilishana tu mawazo mawili matatu. Nimeona nimeboeka, wewe ulikuwa umelala, nikaona nitoke nije niongee naye.
Yaani kubadilishana mawazo ndio nisimame muda wote msinione, kama sio umbea ni nini?
He, kwani kuna tatizo? Kuna tatizo dada?
Wewe na wewe ushoga umeanza.
Sisi ni watu wazima, sisi sio watoto.
Mimi sijasema kuna mtu nusu, watu wazima, lakini kukaa kupiga stori namna hii imeanza lini?
Hamna lolote ambalo baya tulikuwa tunazungumzia. Mimi nilikuwa tu namwambia jitahidi uongee nao, upewe chochote urudi nyumbani, usivunje nyumba za watu. Hilo tu ndo nilokuwa namwambia. Au kulikuwa kuna jengine? Shani mawazo.
Naam, kwamba hili baya na hili zuri. Kwa nini tugombane? Tunagombania na mwanamume hapa, tunagombania chakula hapa, chakula bwerere humu ndani. Kwa nini tugombane? Ama kweli nimeamini kwamba binadamu ni wachache, mashetani ni wengi.
Kwa hiyo mimi shetani?
Hilo nalo neno.
Yeye shetani mwenyewe wa miguu nane ajitambui.
Kumbe na we mtambo,
Sina maana hiyo. Sawa, mimi kama ni shetani, lakini nimeamini vitabu vimesema mashetani ni wengi, wanadamu ni wachache. Jamani, mama, nishazoea kuzuula, nishazoea kuzuula. Mimi naenda jua langu mvua yangu, naenda tembea. Nyinyi mliokuwa mnakaa ndani kama utumbo, furahieni maisha, lakini hilo naliamini. Mungu ni mwema, Mungu ni mkubwa.
Si umekula miguu ya kuku?
si unadharau we mama.
Na ndio yale yale nimesema kwamba binadamu ni wachache, mashetani ni
Yaani hapa tumekaa tumeongea vizuri, lakini wewe kumbe huelewi chochote.
Wewe ni shetani wa miguu 20. Ala. Huyu bibi kutwa kutwa. Kiguu na njia, kimekula miguu ya kuku.
Kazi mnayo.
Sio kidogo. Haya, na wewe ndugu yangu unaambia ushoga umeanza lini?
Adui yako usimuoneshe silaha ya vita. Hapa mi niko na mlembalemba, lakini bado mi ni adui yangu.
Sikilize Manyota, wewe uko hapa kwa ajili yangu, kwa ajili ya mwanangu. Na nimekuomba usiondoke uongeze nguvu. Sasa umeanza tena ndio kama mwanataka kufanya mahaba, unajua akupe fungu. Nimeongelea mara ngapi? Anajisaulisha. Nimeshamwambia namba milioni 1. Haya, nikamwambia mwanae kama huna basi pesa, mimi nikupe. Kabaki kama kuku aliyogua mdodo.
Sasa wewe si ndio kufanya mpango akaondoka, mpe hilo fungu lake aende. Sasa wewe mkingoja furaha, furaha haiwezi kurudi. Huyu kashaota mizizi huko, inabidi muwaze kuikata taratibu. Lakini mkisema eti mumsubirie mpaka mwanawe, mwanawe hamna kitu, hawezi kumfukuza huyu mama yake mzazi. Nyinyi ndio wa kumpa hilo fungu, mwambie nenda ukamwage mwanao, ondoka. Lakini tofauti na hapo, huyu tunaye huyu king'ang'anizi kama Joji Masatu. Wakati yule tunakumbuka ule Yanga na Simba, ndio huyu habanduki humu.
Kwa kauli yake alizungumza kwamba yeye anangoja mwanae ampe fungu, akatengeneza kibanda ambacho kimeenda na maji.
Sisi.
Mimi ndio maana nikamwahidi milioni 1. Nimeona mwanae bado anasuasua, nikamuuliza una nini? Ninachotaka mimi amani ya mwanangu iwepo, furaha ya mwanangu. Nimemuuliza mwanae nikupe pesa labda umpe mamako, akabaki Tafikiri labda pengine kuko alionyeshwa mvua. Huyo waweza kumpa pesa na asiende nalo lake jambo ambalo limemleta, akilimaliza ndo ataondoka.